Haleluya. Jamani, tumshike Kristo na Kristo atatushika. Wakituma mishale ya kufa, wanakuta unalindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakituma mauti, wanakuta umekumbatiwa na maombi. Wakisema hataendelea, hataomba, hatafanya hivi, hatasafiri, hatapendwa, wanakuta umezingirwa ndani ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama hauna dira wala sio mtu wa ibada, my friend, wewe ni chakula cha wachawi. Wakisema tumtoe nani, wanajua huyu binti huyu tumpe hata ugonjwa, tumpe sukari, tumpe ukimwi, tumpe chochote tu akauki. Ila sio wewe kwa jina la Yesu Kristo. Unakamata chuma. Wangapi wanajua ile chuma ya ice? Wangapi wameshapanda ice wakawa wamesimama? Unakamata kwa nguvu. Kwa hata ukienda hivi hamna kitu. Ukienda hivi na huyo mtu ndio anayefanikiwa. Haleluya. Anayekamata imani, anayekamata maombi, anayekamata utoaji, anayekamata kwamba nitang'ang'ana. Yakobo akang'ang'ana mpaka alfajiri, akasema niachie basi, hakuna. Hadi ufanyaje? Hadi ufanyaje? Hadi ufanyaje? Karibu mtumishi wa Bwana.
Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 8.
Ndio. Ndio.
Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula.
Aha.
Ikawa kila alipopita njia ile huingia na kula chakula.
Hata hapo hapo. Huingia. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye nini? Hebu jamani, mwenye nini mtumishi mwanamke? Mwenye nini?
Mwenye cheo.
Wewe una nini hapo uliokaa kwenye kiti? Una nini? Eh? Mwanamke mwenye nini? Habari za mwanamke mwenye cheo. Tutaangalia sifa za ule mwanamke, tutaangalia na miujiza aliyoipata, maana ni mwanamke ndio mwenye cheo, lakini ana shida. Mwangalie mwenzako, mwambie unaweza ukawa ni mzuri lakini una shida. Atuangalie uzuri wa interface. Unaweza ukawa hivyo ulivyo, lakini ukawa una nini? Mwanamke mwenye cheo. Akawaje mtumishi wa Mungu?
Mstari wa 9.
Ndio.
Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu.
Hapo hapo. Naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Mwanamke huyu sifa ya kwanza, mkarimu. Ni nani? Ni nani? Wewe kama ni mchoyo huwezi kusema ni mkarimu. Sifa ya mwanamke ni nani?
Mkarimu.
Mtoe mwanamke, jiweke wewe hapo lokaa hapo. Jiulize una hizo sifa. Mkarimu. Mama huyu amemwona tu mtumishi anapita hapo Elisha, baada amemsaidia mwanamke mmoja kule, alikuwa anadaiwa, mume wake alikuwa ni mtumishi, ikaenda hiyo sasa, wakaja watu ambao wanataka kuuza watoto, basi akazungumza na Elisha, Elisha akamtendea miujiza. Kwa hiyo habari hii inaendelea. Kwa mwanamke mwenye cheo sasa ameshafika pale, anamuelezea kwamba anaanza kuzungumza kwa habari njema kuhusu mtumishi. Akasema akamshurutisha Elisha aje ale nini? Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula nini? Chakula. Mstari wa 9.
Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu.
Ndio. Yule mwanamke akaelezea habari za nabii, akaelezea habari za mtume, akaelezea habari za madhabahu hii ya nuru duniani. Anazungumza kwa habari ya mume wake, anamuelezea habari za mtume. Haleluya. Wewe hapo vitu vizuri tunasemaga kizuri kula. Huyu mama anamueleza mume wake habari za nabii. Je, wewe habari njema za madhabahu umeshamueleza nani? Mwangalie mwenzako usoni, mwambie umemleta nani kanisani? Anafanyaje? Mwenye cheo anamwambia mume wake hapa, yule mwanamke Akamwambia mumewe, tazama mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtakatifu wa nani? Wa Mungu. Anaeleza habari za Kristo, anamwelezea habari za huyu mtumishi wa Mungu yukoje. Habari zako njema zinaleta kanisani au zinatoa watu kanisani? Are you understand? Habari zako njema zinaweza zikamuinua mtu au zikamwangamiza. Je, connection unazozipata wewe ni zipi? Je, connection za ubuyu? Nina ubuyu wa moto, ubuyu wa moto, kuna ubuyu wa moto, wameachana, wameachana tena, wameachana. Kwa kumbe wewe yani una habari ambazo hazijengi. Lakini mwanamke huyu anamwambia mume wake, mimi naona ya kuwa mtu huyu ni mtu mtakatifu wa Mungu. Muulize mwenzako, connection zako zikoje? Ni hai au ni mfu? Mwambie una sifa za huyu mwanamke mwenye cheo. Sifa ya kwanza mwanamke mwenye cheo ni mkarimu. Ni nani? Wanawake wangapi wakarimu wako hapa? Mikono juu. Kwa sababu ya ile roho ya uchoyo ndani ya mtu, na mtu mchoyo hafanikiwi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa na roho ya Kristo. Alipomwona yule mwanamke aliyefiwa na mtoto wa pekee, kuna biashara za pekee, kuna kazi za pekee, akaja akamfufua, akamwonea huruma. Hata Mkristo wa kweli lazima una roho ya nini? Ya huruma. So watoe nje ya pointi. Kwa hiyo huyu mwanamke alikuwa na roho ya ukarimu. Na sio tu mwanamke tunamzungumzia hapa, hata wewe baba, hata wewe kijana, roho yako ikoje? Mwenzako ameugua, umemtembelea, umempigia hata simu, hello my dear friend, how is it? How do we continue now? How about your body? Bwana Yesu apewe sifa. Mkarimu anazungumza kwa habari za nabii Elisha. Mstari wa 10 akasemaje mtumishi wa Bwana?
Mstari wa 10.
Ndio.
Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo.
Nani anasema hivyo? Nani anaongea hivyo? Nani anaongea hivyo?
Mshunami.
Wanawake jipigeni makofi. Kila mtu zawadi ni wape wanawake. Ni wape wanawake zawadi. Ni wape zawadi wanawake zawadi. Anayezungumza, hebu arudishe tena.
Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo.
Ndio. Mama huyo anasema, anamwambia baba, nakuomba. Hebu mtume kusoma mstari.
Kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani,
Mtume ndo anaambiwa, mtume sasa amekaa.
na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo.
Pigia Bwana makofi. Ya kumjenga mtumishi wa Mungu, kwa habari ya kujenga Elisha, kwa habari ya ujenzi wa kanisa. Wewe hapo unawaza nini kwa ajili ya madhabahu? Wewe uliokaa hapo unawaza nini kwa ajili ya madhabahu? Kichwa kinakuuma kwamba nitafanyaje tujenge pale? Nitapataje baraka zangu? Nitafanyaje? Wewe hapo. Akamwambia na kuomba na tumfanyie chumba kidogo, tuweke taa, tufanye. Hata mimi kuna saa naambiwa na yule mama tufanye hivi, tufanye ana. Kuna saa mtu anakurudisha. Hata wewe unapaswa kumrudisha mwenzako, unapaswa kumwambia tunafanyia nini madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Gandamana, pambana, pigana, jaa uhodari, piga kazi, mwambie Bwana lazima na mimi nijenge nyumba ya Bwana. Piga Bwana makofi na vigelegele. Lazima makofi ni mazito. Piga Bwana makofi zaidi. Mama yako mwanze, tafuta kitenge mpe. Baba yako tafuta shati mpe. Akwambie ubarikiwe. Oh, usiwe tu kuna kula tu chakula peke yako, kuna watu wenzako, kuna nini hapa. Pia babako naye aone hata kuna shati umempa, kuna hicho umempa. Best yako mnaelewana mko hapa. Hebu ona hata mwambie, hem kunywa soda hapo. Stanley, hem piga soda mtumishi wa Mungu hapo. Asante sana mtumishi. Mtumishi, Mungu akubariki sana bana. Ile ubarikiwe inatokea wapi? Ndani ya moyo.
Ndani au nje? Ndani ya moyo. Ubarikiwe mtumishi. Soda ya shilingi mia ngapi? 500. Akaendelea mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 11.
Ndio.
Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, muite yule Mshunami.
Ndio.
Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sasa, umetutunza sana, umetutunza sana.
Tazama wewe. Tazama wewe. Mstari wa 13 akamwambia
Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi?
Ndio.
Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe
Mimi ninakaa katika watu wangu.
mwenyewe.
Mwanamke mwenye cheo, je, ni kweli alikuwa peke yake kwenye boma lizima? Lakini alikuwa hana damu yake, alikuwa hana mtoto, akawa anaishi kama yatima. That is why akamwambia nabii, mimi hapa ninakaa katika jamaa yangu peke yangu, ninakaa peke yangu. Mama huyo ana cheo, lakini amejaa matendo mema. Matendo mema yanakupa miujiza yako.
Amen.
Matendo mema yanakupa baraka zako.
Amina.
Kuna vitu leo naweza usiniambie, nikikutendea mema kuna kitu utaongea. Haleluya. Hata ndio nimchukue mfano Felista au nimchukue yoyote, hata kama ni Stanley. Kuna vitu nataka niambia mtume, mtume nakushauri kuna kitu kimoja. Mtume kuna kitu maana umemgusa. Uongo kweli? Anakuambia kwamba mimi naongea ukweli. Mtume kuna 1 2 3, kwa sababu moyo wake umefurahi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni kwa mtumishi, je, kwa Mungu tunayemtendea? Haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe ni mwanamke Mshunami au ni nani? Mwambie wewe ni mfano, kwa sababu nataka ni mwanaume kama ni vita. Unaniita mimi mwanamke? Niita mimi mwanamke, kumbe ana hasira. 13. Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Umetutunza sana. Nabii anamuambia mwanamke kwamba umetutunza sana namna hii, je, utendewe nini basi? Ina maana kubwa unapotendea madhabahu, yani hauna haja, yani ukiitendea madhabahu kazi ya Mungu. Ndio maana jamaa alivyotoa sadaka zake nyingi, nani anatoa? Suleiman. Mungu akamtokea kwenye ndoto, akamwambia sema utakalo. Akamwambiaje? Akamwambiaje? So ameomba, sema utakalo. Sema utakalo baada ya zile sadaka. Na huyu mwanamke hapa leo hii ninapozungumza na wewe, baada ya kuwa amemtendea mema Elisha na Gehazi, nabii anamuuliza utendewe nini? Hebu mwambie mwenzako, umefikia level hiyo? Utendewe nini? Ina maana sadaka zimefukua moyo wa mtumishi wa Mungu. Utendewe nini? Utendewe nini? Utendewe nini? Utendewe nini? Amemgusa Mungu. Mwangalie mwenzako, mwambie mguse Mungu. Nabii anamuuliza huyu mama, just imagine, mtu mwenye cheo ni boss, lakini kumbe mama huyo ana udhaifu. Akamwambiaje mtumishi wa Bwana?
Mstari wa 14.
Ndio.
Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee.
Hapo hapo babangu. Hakika hakika hakika, na mumewe, na mumewe.
Hana mwana, hana mwana, hana mwana, ni mzee, ni mzee.
Nina biashara lakini kulipia frame na kopa. Nina watoto wazuri lakini hawanisaidii. Nina mume mzuri lakini hana msaada na mimi. Nina sura nzuri lakini sina mume. Kila anayenitongoza hataki kuishi na mimi. Hakika hana nani? Mwana. Na mume wake ni mzee. Are you understanding, my friends? Are you okay? Na mume wake ni nani? Ni mzee. Hakika hana mwana, lakini ni mama mwenye cheo, mwenye mamlaka, mwenye nguvu zote, lakini hakika hana. Kuna vitu hauna hapo ulipo, na wewe mwenyewe unatambua kwamba kuna mambo yangu hayaendi kabisa, lakini niko madhabahuni. Kuna shida gani?
Niko madhabahuni. Je, hali yangu ikoje? Nina cheo ndio, lakini hana mwana na mume wake ni mzee. Muulize mwenzako, mwambie una sifa za huyo mwanamke Mshunami. Mwambie unataka uwe kama mwanamke huyo Mshunami. Mwambie hebu msome vizuri umuelewe. Msome vizuri ufanyaje? Uelewe. Mwanamke mwenye cheo, ana cheo, ni mzuri, anaenda vizuri, lakini hana mwana. Gehazi, wewe ukopo mama, yeye hajaongea, ni mtumishi wa mtu wa Mungu, akasema baba, huyu mtu hana mtoto. Yani Gehazi naye amefurahia jinsi walivyotunzwa, wamekula, wamekunywa, wamewekewa chumba kizuri, wamelala. Kwa hiyo mama hana haja ya kuongea. Hebu nikwambie, sadaka zako zitaongea pale mahali watu wamenyamaza. Haleluya. Pale mahali watu wanasema tumfute huyu kazi, tumfute huyu kazi. Sadaka sema wewe umfute kazi? Jaribuni huyu. Huyu. Huyu hafai. Hatumtaki kwenye boma letu kuolewa hapa. Hatumtaki. Nimesema kama mimi ni mama yake anisikilize mimi. Mwanamke Mshunami wewe unamwambia ninatawala hapa kwa jina la Yesu. Ninatawala, hii ndoa ni ya kwangu na huyu mwanaume ni wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama una mamlaka na umesimama kwenye madhabahu kama hizi, unamwambia hapana, haendi mtu mahali. Umefanya nini? Diversion. Lakini umesimama vizuri na madhabahu. Madhabahu unaitambua na madhabahu usioitambua hauitolei sadaka. Na hiyo madhabahu haiwezi kukutambua. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini madhabahu unayoitambua, hata mfalme wa giza mafrimason wana siku zao za kafara. Tunamtaka Ima wiki ijayo aje atuwakilishe. Ima, utakuja na mtoto wako wa kwanza. Hutaki upinzani. Sadaka yako yote itoe. Anapinga au atapinga? Hawezi pinga. Sababu anataka aendelee kuwa na mali, aendeshe magari makubwa, akae juu ya ghorofa, awatemee watu mate. Lakini kwa Mungu hakuna masharti. Kwa Mungu ni kusimama wewe na madhabahu, na Mungu anasimama na kazi zako, kwa sababu watakapojaribu kukutupia mishale ya aina yoyote. Wako watu wamefukuzwa kwenye ofisi kwa njia ya maneno tu. Mtumishi, mimi sina shida yoyote, bosi wangu tunaelewana naye, nimeshangaa tu, nimekuta barua ofisini pale, kuta tu barua pale ofisini mezani, nimeambiwa na secretary bana, hauhitajiki hapa. Nimeambiwa tu hivi. Unakuta tu vikao vimekaa, huyu hafai, yeye hafai, hautafaa wewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema lazima nifae. Sema lazima nifae.
Lazima nifae.
Sema lazima nifae.
Lazima nifae.
Daniel alifaa mara 10, na wewe ndo Daniel wa leo, na mimi mtume ni Daniel wa leo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. 10 na ngapi mtumishi wa Mungu?
15.
Ndio.
Akamwambia mwite, naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana.
Ndio baba.
Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo.
Hapo hapo mama ameenda pa kulala kwa waganga ili apate mimba, ameenda kunywa madawa, amechemshwa mizizi, amepakwa na machale na machanjo ya kila aina. Kwa hiyo wakati nabii anamwambia mwakani majira kama haya, anaona ni wale wale. Inawezekana hata nawe umekuja hapa kunitest, mimi nikwambia utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Panapo majira mwakani kama haya utakumbatia nini? Hebu nawe kumbatia mwana wako kwa jina la Yesu Kristo. Mwana ni mahitaji yako ya muda mrefu. Mwana ni ahadi yako nzuri unayoitaka. Mwana ni biashara au kazi unayoiomba. Acha Bwana akupe kwa jina la Yesu Kristo. Mwakani majira kama haya, mama akasema usimzanie mjakazi. Sema wanawake wa zamani wanawapenda kwa sababu ni wanyenyekevu. Hana alimuita ili usimzanie mwanao kwamba ni mjakazi. Hebu leo nimwambie mtu hapo ni mjakazi wangu, utafurahia show yake. Amenionaje? Amenionaje? Amenionaje mimi? Amenionaje? Lakini mama akasema usimzanie. Hebu nirudishie pale mpendo wangu. 10 na ngapi?
Mstari wa 15. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu
Lazima nipate. Lazima nipate.
lazima nipate.
Ndio. Na unatoka unaenda kutafuta kazi, usikae tu hapo, unakaa tu hapo nyumbani. Anasema mtembea bure.
Mstari wa 17.
Ndio.
Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Ndio. Wakati huo huo, na mimi nakutabiria hapa, nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, mambo niliyokosa miaka mingi, nakutabiria mwakani lazima yawe jinsi unavyotaka. Kama ni biashara nzuri, kama ni kazi nzuri, kama ni elimu yako, acha Bwana akaifanikishe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akaifanikishe. Maana pia raha ya wokovu pia na wewe ufanikiwe. Haleluya. Usipofanikiwa hutaweza kuendelea mbele. Kama ufanyi, mimi nakwambia kama hauna budget ndani yako ya Mungu ndani, budget, my friend, unaishi tu uoge uende ukae, hamna kitu utafanikiwa kwenye maisha yako. Lazima ndani mwako pawe na budget. Jumapili ifike ukereke, Ijumaa ifike ukereke, Jumanne ifike kwamba leo nimemiss kwenda sehemu fulani. Mungu anasema ya, nimejisazia kuna mtu ninaye kwenye familia hapa. Basi kwa sababu ana kiu kama ayala ionavyo kiu, acha ni bless. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hauna hiyo kiu my dear, mambo ni magumu sana kwenye maisha yetu.